الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: العالم والمتعلم شريكان في الخير، وسائر الناس همج لا خير فيهم. وقال أيضا لما سأل أهل دمشق فقال أبو الدرداء رضي الله عنه: أليس المريض إذا منع الطعام والشراب يموت؟ قال: كذلك القلب إذا منع الحكمة والعلم يموت. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, mbora wa viumbe, ambaye balagha risalata, ambaye alifikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa adda al-amanata, amana ya Uislamu akaifikisha pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mpaka kile kipindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia neno la mwisho, akamwambia risala ambayo kwamba nilikupa umefikisha, na ni dalili ya kuonyesha kwamba risala kama imeisha, ni nini afanye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ilikuwa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimemkamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimemtimizieni neema zangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimeridhia kwamba Uislamu iwe ndiyo mila ambayo itabakia kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islamu, mila ambayo kwamba sisi tuko chini yake inatosha kuwa ni fakhar, inatosha kuwa ni fakhar mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuko ndani ya dini ambayo kwamba ameridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yabtaghi ghayra islama dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa kinyume chake kwamba yeyote ambaye kwamba atakayefanya chaguo la dini ambayo kwamba si ya Uislamu, basi hatakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yauma al-qiyama atakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wako ndani ya hasara. Hasara ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujihisi kwamba tuko katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini au kuwa Muislamu ni neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa. Si kwamba tumepeleka application kwamba tupatikane katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, ni neematul kubra inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa ambayo itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wapenzi wa Islamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia bunya Islamu ala khamsin, Uislamu ambao huu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karidhia kwamba ina nguzo zake tano. Nguzo ya kwanza tunavifahamu ni shahada mbili, kushuhudia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu huwa Allah, huwa al-haqqul ma'bud, la ma rabbuna siwah, kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye sote tumuelekezea ibada, kama nilivyosema kila mara ndani ya swala, inni wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Kwa hivyo unavyosoma huo ufunguo wa swala, ukiingia ndani ya swala wakiri ile tauhid kwamba la ilaha ghairu, la maabudu bihaqi illa hu, hamna ambao kwamba anafaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote ambao kwamba atakuwa nje ya hii umbrella ya tauhid, basi atakuwa ndani ya umbrella ya sheitani ambayo ni shirki, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamsamehe yule ambaye kwamba anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na dhambi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumsamehe waja wake, lakini kwa yule ambaye kwamba anayetaka. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tukiwa katika daira alladhi radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaridhia, basi kafana bil fakhr, inatosha kuwa ni fakhar kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akasema kwamba nguzo ya pili Rasul sallallahu alaihi wasallam, iqami swala, kusimamisha swala, ambayo ndiyo nguzo kubwa, ndiyo nguzo ambayo inakaririwa katika mchana na usiku, kila siku, ibada ambayo itakubeba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo amali ambayo ya kwanza kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa amali ile ya swali itakuwa imeswihi, qabla tansair amali, basi amali zingine zote zitakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in fasadat, ikiwa amali hii ya swala basi itakuwa imefisidi, yani itakuwa haijaswihi, basi ruddat an sair amali, basi matendo yote yataregeshwa. Kwa sababu nini? Kapu kubwa ambalo kwamba linabeba amali zetu ni swala. Wa aqimu sala wa atu zaka warka'u ma'a raki'in. Allah ametuambia tusimamishe swala, tutoe zaka na tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanarukuu na kusujudu katika swala za sunna na swala za faradhi. Fahari iliyoje ndugu Waislamu! Mara nyingi mimi husema kwamba ikiwa swali imekuwa ni great challenge kwa maisha yako, kweli umeisha. Ikiwa swala umeshindwa ibada ya swala kwa maisha yako, mchana kuanzia asubuhi umeamuka mpaka swala wakati wa isha, hamna swala ambayo kwamba umeiswali, kwa kweli nini umebakisha ndani ya Uislamu? Uislamu wako umebaki katika sehemu gani? Ikiwa swala hii ya kushinda, swala hizi za faradhi, wacha za sunna, swala hizi za faradhi za kupika chenga mpaka umeishi muda miezi uswali, kwani kwa kweli wategemea nini? Kumjibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatupatia nguzo ambayo kwamba zimelea Uislamu huu. Ndugu Islam, akasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam nguzo ambayo kwamba inaifuatia akasema kwamba ni kutoa zaka. Zaka pia imekuwa ni challenge katika umma huu, ni nguzo ambayo kwamba ni mahjura, ni nguzo ambayo kwamba imehamwa na watu. Mtu anatosheka kuswali tu, lakini ana uwezo wa kutoa zaka, hatoi zaka wala hatoi sadaka. Mwaka waanza, ana biashara au anafanya kazi, serikali yachukua taksi yake kiulazima vile wanavyofanya. Lakini sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba zakati tutoe kwa kiwango ambacho tumeelezwa. Mara ngapi tumeeleza hotuba yetu umuhimu wa kutoa zaka? Mara ngapi? Si mara moja, si mara mbili, Islam, zakati mali. Ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameunganisha baina ya swala na zaka. Qimu salatu wa zaka. Utapata aya hizo, hii ikitoka hivi inaingia ingine. Aya hii ukitajua swala, tarajia kwamba mbele utakuja kukumbushwa zaka. Kwa hivyo nguzo ya nne ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguzo ya Ramadhani, ametueleza katika hadithi hiyo kwamba nguzo ya Ramadhani ambayo tumeimaliza, alafu nguzo ya tano ambayo kwamba ndio kichwa ambayo kwamba tutazunguka kwa muda wa dakika 5 kuhusiana na mambo ya haji. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba haji, kuenda kuhiji nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hizi ndiyo miezi za haji. Alhajju ashhur ma'lumat, haji ina miezi yake maalum, na mwezi katika miezi ya haji ama miezi ya kuingia katika haji ni mwezi katika hizi ashhurul hurum, hizi miezi mitukufu ambao kuanzia katika mwezi ambao kwamba tuko ndani Dhulqaada tunaingia Dhulhijja. Hizo miezi miwili ni miezi za haji, ashhur maalumat. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutairisha kwamba yeyote ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda kufanya ibada hii tukufu, ibada ya haji, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nnas hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ibada hii ni Allah na ibada hii inaelekezwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa nani? Kwa yule ambaye kwamba ana istitaa, ana uwezo, ana uwezo katika safari hii, ana uwezo wa mali na ana uwezo wa afya. Kwa hivyo katika nguzo ambazo kwamba vile vile pia zimesaulika kwa baadhi ambao wana uwezo ni ibada hii ya haji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba alhajju mabrur laysa lahu aljazaa illa aljanna. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia ajr ambayo kwamba inapatikana katika haji ni ibada ambayo kwamba ina ajira kubwa, ina malipo makubwa, haina uwezo kulinganisha haji na ibada nyingine pia, kwa sababu malipo yako direct ni janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa sababu umeitwa waadhini fi nnas bil hajj yatuka rijalan min kulli dhamiri yatika min kulli fajjin amik. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam baada ya kujenga Al-Kaaba kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Ismail. Kumbukeni Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoinua kuta za Al-Kaaba na mwanae Ismail, wakasema rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim, e Mwenyezi Mungu tukubalie amali hii ya kujenga nyumba yako, hakika wewe ni mwenye kusikiza ni mwenye kujua. Ikiwa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajenga nyumba ya Allah na anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amkubalie, vipi sisi ambao kwamba amali zetu zina dosari nyingi katika riaa na sum'a, ikhlas ni qalla al-ikhlas fi a'malina jidda, amali zetu ikhlas imekuwa ni chache, kwa sababu hatujui ni nini ambapo kwamba tutakuja kukutana naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba tangazia watu baada ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kumaliza kujenga nyumba ya Kaaba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia waadhini fi nasi bil hajj, adhinia, waite watu wakuja katika haji. Nabii Ibrahim akajiuliza, ya Allah, mimi niko katika janga la Maka, hili jangwa hili, vipi sauti yangu itafika mashariki na magharibi ya Allah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wewe Ibrahim, ita, mimi nitafikisha. Basi kila yule ambaye kwamba aliitikia mwito, aliye katika mgongo wa baba ama mgongo wa mama, basi wote wataikuja katika hiyo nyumba. Ya tuna rijala, atakuja wanaume wakija wametoka katika sehemu za mbalimbali na wanyama zao wamekonda, wamefika katika pale, ili yashhadu manafi, ili washuhudie manufaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, safari ya haji ni safarun jalilun. Kama kuna safari ambayo kwamba unaweza kujifahari ndani ya maisha yako ni safari ya haji. Dhuyufu Rahman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba dhuyufu Rahman thalatha, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watatu. Alhaj, yule ambaye kwamba ameenda haji, Na mgeni Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi na mkirimu mgeni wake. Sasa wewe ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi takrima, vipi utakaribisha makaribisho ya hali ya juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na mgeni wa pili al-ghazi fi sabilillah, yule ambaye kwamba al-mujahid bi'ila kalimatillah, yule ambaye kwamba anapigana kwa ajili ya kuinua neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa dhaif min dhuyufir rahman, je, anakuwa ni wageni katika wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mgeni wa tatu wal mu'tamir, yule ambaye kwamba anafanya umra, ibada ya umra ambayo Waislamu wanaenda haj au wanaenda kufanya haji pamoja na umra, au mtu anaweza kwenda umra ambao kwamba si wakati wa haji. Kwa hivyo yule ambaye kwamba al-mu'tamir huwa dhaif min dhuyufi rahman, je, anakuwa wageni katika wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ipi ajira yule ambaye kwamba atakayepata mauti na kule katika haji? Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kuna swahaba mmoja ambaye kwamba alikuwa anazunguka Al-Kaaba akaanguka na akafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba fa innahu, hakika yeye ambaye kwamba amekufa katika haji, yub'ath yawm al-qiyamati mulabbia, atafufuliwa yawm al-qiyama akisema, akileta talbia, akawa anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Huyo ambaye kwamba aliyekufa katika uwanja wa haji. Fadhila zilizoje ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza milango ya kheri ili tukimbilie kwamba tuone ni nini ambapo kwamba tutaweza kufanza ama kufanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nukta al-akhira, mbele yetu ndugu zangu kuna ibada tukufu vile vile pia ya kuchinja. Mbele yetu kuna ibada ya kuchinja na mbele yetu kuna siku 10 za kufanya amali nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hakuna amali iliyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko amali ambayo kwamba mmoja ataweza kuifanya katika siku 10 za Dhulhijja. Maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, wala jihadi ya Rasulullah? Akamwambia hata jihadi haifikii isipokuwa yule mtu ambaye kwamba aliyetoka na mali yake na kila chake na akarudi bila, basi huyu atakaribia fadhila katika siku 10 za Dhulhijja. Ni sunna kufunga, ni sunna kufunga hizi siku 10 ama 9 hizi kwa ajili ya kufadhilisha kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man swama yawma Arafa, yeyote ambaye kwamba atakayefunga siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia ibada ya miaka miwili. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia ibada ya miaka miwili na atamfutia madhambi ya miaka miwili. Fadhila zilizoje ndugu zangu Waislamu, ambao wamepata fursa adhim ambayo ni kwenda kuwa katika wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi Waislamu, vile vile pia katika baada hapo ama kabla hapo, swala ya Eid, nikumbusha, naweza kukumbusha kwa wakati huu kwamba tunakumbuka katika Eid ndogo tulivyoswali. Baada ya swala Waislamu akatoka, hawakusikiza hotuba ya pili, wachache ila wachache. Na hiyo ni nguzo. Najua hii ni swala, na swala vile vile ina ufundi wake. Swala hii lazima tukae kwa masheikh watuonyeshe kwamba swala ya mtu hasa kama swala ya Ijumaa vipi itakubalika, ni tutaangalia sehemu gani ili swala hii tuonekane kwamba imekubalika. Na miongoni mwa kukubalika swala ya Ijumaa ni kusikiza hotuba zote mbili na kukisha na swala. Lakini ukija tu unasikiza hotuba peke yake, ukija tu alafu unaswali peke yake, basi umekosa fadhila, kwa sababu hizo hotuba mbili zachukua nafasi ya raka mbili za dhuhuri, na hizo raka mbili ambazo tunaziswali tunajazia zile mbili. Vile vile swala ya Eid vile vile pia ni muhimu, japo kuna ulama ambao kwamba anasema anayetaka na asikize hotuba, lakini fi tariki targhib, kwa ajili ya kutia moyo, Ni nzuri sana kupata ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuendana na sunna ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ana wanyama wake ameanza kutayarisha mnyama wake, ndugu Islam, kuna sunna zake ambazo kwamba tufaa tutazame kwamba una nia kuchinja, basi kuna baadhi ya sharti ambazo kwamba utimize, kwamba kama usinyoe nywele kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9, usikate makucha na mengineyo ambayo kwamba inshallah tutaweza kuzidondoa katika hotuba zetu na darasa zetu za msikitini kila mara. Ndugu Waislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na turudi katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu. Kama una uwezo, manistata ilayhi sabila, kwenda katika njia hiyo ya haji. Ndugu Waislamu, usizembee, kwa sababu hii mali yako utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hamna mahali pa kheri kama kuchukua shilingi yako kuijalia safari kuingia katika Baitillahi Haram kama nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa katika dhuyuf min dhuyuf arrahman. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillah.